Shukrani sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama, tuko vizuri, tumecheza mechi juzi, tumemaliza, tumejaribu kufanya baadhi ya masahisho na tunaendelea kuyafanya kazi leo tena pia ambayo tayari tujiandaa kwa mchezo wa kesho, lakini kikubwa ni kwamba maandalizi kwa ujumla yanakwenda vizuri.
Maswali?
Mwalimu, ubora wa Tabora umeuona, lakini madhaifu ya Tabora pia yameonekana. Unaweza vipi kubadilisha ubora kwa madhaifu na madhaifu yao yazidi kwa madhaifu zaidi kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, kama ulivyosema, lakini kikubwa kama unafahamu kwamba hivi sasa mfumo unategemeana kutokana na mchezo ambao unaofuata. Ukimaliza mechi iliyopita tumemaliza, tunajipanga na mechi ya Tabora United. Tunajua nakutana na timu ambayo ni nzuri, iko juu, haina pressure kwamba kwenye kama sisi wengine ambao tuko chini. Kwa hiyo unajua tunafahamu kwamba tunakutana na timu ya aina gani. Kikubwa ni kwamba sisi tuko nyumbani. Mechi ya juzi tumeipoteza, nasema tumeipoteza kwa sababu hatukupata matokeo mazuri, tumepata sare, hatukupata alama tatu kama tulivyojipanga. Lakini mechi kusema ukweli kwa ujumla tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaingia do or die, kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Hakuna maongezi mengi zaidi ya hiyo.
Swali jingine?
Mwalimu, kujipanga huwa inatoka kwenye uwanja wa mazoezi, lakini plani ama mbinu ambazo mnakuwa nazo kwa sasa wachezaji wako kulingana na kile ambacho unawaelekeza, unafurahishwa na kile ambacho wanakitoa kiwanjani? Kwa sababu matokeo ya mechi za ligi kuu ukiacha FA kidogo kama hajawa vizuri kwa siku za hivi karibuni.
Kwanza niseme kwamba ligi imekuwa ngumu, especially kwa timu ambazo bado ziko chini. Kila mmoja anapambana kuhakikisha kwamba atoka chini kwenda juu. Nadhani plani ambayo tumeingia nayo mechi iliyopita, nadhani kesho tutaingia tofauti kutegemea na wachezaji ambao aina gani tunao. Fatigue imekuwa kubwa kutokana na nadhani mwenyewe umeona tumecheza juzi, baada ya siku mbili tena tunaingia tena kesho. Na ratiba iko hivyo mpaka tarehe 8 tunacheza hivyo. Kila baada ya siku mbili tunacheza mechi. Kwa hiyo tutaingia na plani nyingine tofauti ambayo tumeingia nayo mechi iliyopita. Kwa hiyo nadhani tunategemea plani ambayo tutaingia nayo kesho, tunategemea kupata matokeo mazuri.
Swali jingine?
Kocha, umejiandaa vipi kutumia uwanja nyumbani kama home advantage ili kupata matokeo katika mchezo wako wa kesho?
Ya, swala zuri, nadhani siku zote tunasema mcheza kwao hutuzwa, na sisi nadhani kama nilivyosema mechi iliyopita, kusema ukweli watu kuwafurahisha sana wapenzi wetu kwa sababu tulipata sare, kitu ambacho hakikuwa matarajio yetu, kwa sababu tulikuwa tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Bahati mbaya tukaambulia alama moja. Kwa hiyo nadhani kesho tena tunaingia, ambapo katika mechi zetu ile ambayo tulisema michezo mitano ya nyumbani, kesho tunaingia tena mchezo wa pili ambao ni nyumbani. Kwa hiyo kama mchezo wa pili nyumbani, hakuna namna, lazima wapenzi wetu, wa supporters wetu tuhakikishe kwamba tunapa furaha, na furaha ni kupata matokeo mazuri kwa kesho, hakuna kingine.
Swali la mwisho.
Kocha, umeongelea swala la fatigue, tunataka tujue labda kesho kuna aina wachezaji watakosekana katika mchezo huu.
Ya, ndio maana nimesema tunaingia na plani nyingine, kwa sababu nadhani fatiki ndani ya siku mbili wanacheza mechi sio rahisi, lazima tutatokea majeruhi, tutatokea pengine mchezaji mwingine kutojisikia vizuri. Kwa hiyo nadhani kuna baadhi ya sehemu tutafanya changes. Kwa hiyo hakuna namna, lakini naamini hata kao wamefanya changes au watakuwa wameingia pia, tunategemea watatupa kitu kizuri.